Okay, happy February. Nimeulizwa jamani, tofauti kati ya mwanamke feminine na mwanamke ambaye si feminine, utajuaje kwamba ni feminine au sio feminine? Ni rahisi sana. Mwanamke feminine akitokea tu utamjua, na mwanamke mrembo akitokea utamjua, na mwanamke wannabe akitokea utamjua. Yaani utamjua tu. Please subscribe kwanza kabla hata sijaendelea na somo langu. Subscribe, huu ni mwezi wa pili, mambo ni mengi, darasa letu la feminine linaendelea. Bei zangu ni hizo mpya. Unataka kujiunga kwa mwezi, miezi mitatu, miezi sita, bei ndio hizo. Karibu sana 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 mpenzi mjifunzaji, mwanamke feminine, mwanamke unataka kuwa feminine, karibu sana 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 sana, subscribe, walike na kushare kwa wengine. Namba yangu ya kujiunga iko WhatsApp, nipigie tuongee, nikukaribishe kwenye group la February. Karibu sana, ujiunge, ujifunze ili usiaibishe. Toka mwanzo nilisema kwamba mwanamke feminine unataka kumjua, utamjua kwa jinsi anavyoongea, kwa jinsi anavyojibu, anavyowaza, anavyofikiria, kwa jinsi anavyotembea, poise, kwa jinsi anavyo carry herself hivyo. Alafu kingine utamjua kwa skin tone yake, even skin tone, yani skin tone kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye uani ni rangi moja, sio rangi ya kujichubua. Kuna rangi za kabisa unaona huyu kabisa kashajichubua. Unataka kumwangalia mwanamke feminine, muangalie hapa kwenye vidole na miguuni kwenye vidole. Kama rangi za kwenye vidole hazifanani na mkono, kiganja cha mkono, I mean kiganja cha mkono, ujue huyo ni mwanamke mrembo. Anajitahidi kujibleach. Yani kakosea sana, hataki kujifunza, anataka kusikia sikia, anaambiwa na mashoga, paka hii utakuwa vizuri huyo. Unaona mimi nimepaka mimi, na hataki kujifunza kwamba yeye anatakiwa ana skin type gani, skin tone gani, skin care routine yake ikoje, hataki. Yeye ana ngozi ya mafuta, anataka apake vitu vya mtu mwenye ngozi kavu. Yeye ana ngozi ya kawaida, anataka kupata vitu vya mtu mwenye ngozi kavu au ngozi ya mafuta. Mwanamke feminine utamjua kwa hiyo. Mwanamke feminine akitokea tu hapa utajua, hutauliza, utageuka tu mshangae. Na mwanamke mrembo akitokea utamwangalia, utarudisha kichwa. Lakini mwanamke feminine utamsindikiza mpaka atajikwaa, maskini ya Mungu. Na kuna wale ambao ni wanawake wannabes. Wannabes yani wanataka kila kitu wao, kila kitu wao, lakini hataki kujifunza, anataka kukomba komba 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 komba. Gucci imetoka, huyo kashaenda kutupia. Sijui ni Dolce Gabbana kashanunua. Sijui nini nini kashanunua. Hataki kukaa ajifunze, anatuvalia madesigner, yani madesigner asubuhi, mchana, jioni kama mnyasa, havieleweki, rangi hazieleweki, mnasema sijui new rich, sijui nini, yes, old money, yani new money. Basi ni kila kitu mradi aonekane, yani sawa, tutakutambua, tutakuona. Na. Kwa hiyo nakumbuka mimi siku moja nilienda benki. Nilikuwa benki nimekaa, akaja dada mmoja, kamwangalia kutoka mbali, nikasema dada mzuri huyu. Sijui feminine, ngoja asogee. Kweli kasogea, akaja akakaa na mimi. Kukaa na mimi nikataka nimsalimie, nimpongeze, ampendeza sana. Kumwangalia chini kwenye miguu, miguu ni mweusi, sura ni nyeupe. Sijui unanielewa. Miguu ni meusi meusi, titi titi, kavaa sandals, sura nyeupe. Vidole vya mikono hapa kwenye nani nako zizi ni mweusi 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 mweusi. Rangi ya usoni haifanani na ya mkononi. Huyo ni mwanamke mrembo aliyetoka kwenye kuwa wannabe, sasa hivi ametulia, amekuwa mrembo. Akisogea kidogo atakuwa mwanamke feminine akikubali kujifunza. Siku moja nimekaa kanisani kwenye ibada, niliwahi kwenye ibada. Wakati tuko kwenye ibada kuna wale ambao wanachelewa wanakaa nje alafu wataingia baadaye. Wakaingia wanawake sasa kutoa sadaka, naenda kutoa sadaka sasa kanisa letu Lutheran. Kwa hiyo mnapita wote, wanaanza wa nyuma, kwa hiyo unakuwa unaangalia watu wanapita wanapita. Nikaspot four feminine woman. Walikuwa wazuri, wamependeza. Yaani unawasindikiza mpaka wanaishia maskini, mpaka wanatamani hata kujikwaa. Yaani mwanamke feminine kutana naye utamsindikiza kwa macho mpaka anataka kujikwaa. Yaani anavutia, anapendeza na waka hivi. Hana rangi tatu. Sijui ya mguuni, ya mkononi na ya usoni. Hapana, rangi moja kote, kote kote kote. Walikuwa wanne, mmoja alikuwa cheusi mangala, mmoja alikuwa mweupe dawa, mwingine rangi ya caramel, wanasema rangi ya mtume. Hivyo, sijui unanielewa? Ehe, hao ndo wanawake feminine. Sasa kuna wanawake ambao ni warembo. Anaweza akapiga makeup hapo akasema, mwanamke mrembo. Lakini rangi ya makeup na rangi ya mikono ni tofauti. Huyo ni mwanamke mrembo tu wa kawaida ambaye anataka aonekane naye anapendeza, naye ni mrembo, lakini sio mwanamke feminine. Na kuna mtu ameniuliza mwanamke feminine, kwa sababu wako wanaonekana wako so expensive, inakuwa ni ngumu kuolewa au kupata wanaume wa kuwaoa. Nani kakudanganya? Mimi kwenye maisha yangu tangu nimespot mwanamke feminine, unless labda awe hataki kuolewa. Kuna wale mafeminist.
Mimi naongelea feminine. Kuna mafeminist ambao ni mafeminine vile vile. Feminine afu ni feminist. Hataki kuolewa, hataki watoto, wale wapo. Lakini kuna wale feminine kama feminine neutral ni feminine. Wanaolewaga tap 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 haraka haraka, wanapataga watu haraka, yani asikudanganye mtu. Kwa hiyo wewe kama unaona huwezi kumafford mwanamke feminine, kuna watu ambao wanaweza kuafford na kuwaona kuishi nao. Wako wengi na wanaume wengi wanapenda wanawake warembo feminine. Acha warembo, warembo feminine. Unajua hata mafeminine pia ni warembo eh. Mwanamke feminine anaweza asipake makeup akatoka hapo ukamgeuzia macho ukamsindikiza nayo mpaka anakoelekea. Anawaka hivi. Skin inawaka hivi. Kapiga sunscreen yake anawaka kuliko hata yule aliyepaka makeup ukamsindikiza naye. Lakini mwanamke mrembo yani makeup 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 juu chini, mweusi juu mweupe. Ehe, huyo ni mrembo. Si unanielewa? Mwanamke wana bieni komba komba. Gucci anavaa yeye, Versace yeye, yani hajali, yani mradi tu kavaa aonekane naye ametrend, amevaa nguo za kutrend. Mwanamke feminine havai nguo za kutrend, anavaa nguo zilizo poa, legacy, feminine, empathy, yani zilizotulia. Kama ni pinki ni pinki, kama ni njano ni njano, kama ni nini ni sona tututupia Gucci juu mpaka chini, kiatu Gucci, hata ueleweki. Huyo tunakuita mwanamke wannabe. Hiyo naweza nikasema ni tofauti, unaweza kutofautisha kati ya mwanamke feminine, mwanamke wannabe na mwanamke mrembo. Wako wengi sana hapa Dar es Salaam, wengi sana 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 sana. Mwanamke feminine ni kama taa inayowaka kutokea mbali, ile unamspot, unaweza ukaenda naye ukaenda naye. Mwanamke mrembo utapita, makeup huyo, make down, unarudi zako. Yaani hakushtui, anakushtua tu kwamba amepaka makeup basi, labda amekaa uchi hivyo. Mwanamke feminine hawezi kukubali kukaa uchi ever. Nguo yake fupi itakuwa kidogo ya juu ya magoti, kidogo ndo nguo yake fupi kidogo, sio mpaka huku mapaja tako linaning'inia. Mwanamke feminine utaka kukutana naye ukamshika, ni anateleza kama kisamaki kambale, na akiteleza mkononi ni ameteleza kila sehemu mpaka huko chini, mpaka huko chini, mpaka uwayo. Ndio mwanamke feminine. Sasa wewe mwanamke mrembo, ukishikwa mkono, ukishikwa sura, ngozi havieleweki, makeup inateleza, inaachama. Oh Jesus Christ, havieleweki. Mwanamke feminine ni msafi mwanzo mwisho. Ukimshika hivi kumwambia baby njoo, amekuwekea miguu hapa, mmekaa. Yaani huku kwenye nani hamna gaga, hamna miguu yote inateleza, inawaka. Unasikia raha kumshika kama mwanamume. Ukimshika anakwambia shika trako, shika wowowo. Linateleza. Sasa wale wannabe nakwambia mgongo una vipele, tako limechanganyikiwa, kapiga makeup anawaka makeup usoni tu, huku kwingine huko ni shida, ngozi ukishika hivi ni kama unasugua sufuria na steel wire yenye makoko ya ugali. Ngozi hata yani ukifanya hivi shu haiendi tena, haitelezi, inabaki hapo hapo. Yani kama umeganda umeweka super glue. Nyie njooni mjifunze nyie, mambo ya aibu mimi sitaki. Namba yangu ya simu hapo, sasa kusubscribe, like na comment. Tutaendelea tena na kuhusu mwanamke feminine kwa vitendo. Nikuonyeshe mwanamke feminine sasa kwa vitendo, wannabe feminine na mwanamke mrembo wa kawaida. Subscribe, like na share. Karibu sana darasa letu. Karibu.